Lady and gentlemen, mabibi na mabwana, habari za wakati huu, mdau na mfuatiliaji wa Ndui Media. Karibu tena kwenye jukwaa lako namba moja la habari, uchambuzi na matukio ya kitaifa. Sasa leo tuna jambo kubwa sana. Kama unavyojua, bunge ni sauti ya wananchi na msimamizi wa sauti hiyo ni spika wa bunge. Lakini tujiulize, je, ni spika gani ambaye ameweza kusimamia kanuni, kulinda demokrasia na kuhakikisha hoja za wananchi zinajadiliwa kwa haki? Sasa leo tutatoa tuzo ya spika bora wa bunge 2025 2026. Sasa sitaki kukupotezea muda na wewe usinipotezee sana mimi muda. Sitaki kukuchosha na wewe usinichoshe sana mimi. Hebu twende tuwaangalie hawa maspika wa bunge ambao wanagombania au wanapambania hii tuzo ya uspika bora wa bunge.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tena, leo ni siku yetu ya mwisho. Msiongee na simu bungeni. Msiongee na simu bungeni. Yaani mnalifanya hili bunge, hata hao watu wanaokuja kujifunza sijui wanajifunza nini kutoka kwenu. Kila mtu akishikilia simu namna hii, unasikiliza saa ngapi majibu, unasikiliza saa ngapi maswali? Milango iko sita, narudia tena, milango iko sita. Kama lazima uzungumze na simu, nenda nje. Usizungumze na simu bungeni. Ukizungumza tena usiseme mwalimu ameanza, nitakutaja ili utoke nje, ili ukazungumze huko nje. Mheshimiwa
Ya, huyo ni miongoni mwa spika wa bunge ambaye anapambania hii tuzo ya spika bora wa bunge. Tulia Ackson ni miongoni mwa spika wa bunge bora kabisa. Sasa twende tuangalie spika mwingine ambaye anagombania hii tuzo ya uspika bora wa bunge.
Waheshimiwa wabunge, msianze kuishi kwa wasiwasi. Sisi kinga zetu ziko wazi. Hakuna mtu anayeweza kutushtaki sisi tusifanye kazi yetu. Hayupo. Hayupo mtu atakayezuia sisi kufanya kazi za kibunge na kazi ambazo zinatokana na kazi zinazopatikana katika maeneo mnayopita. Kwa hiyo hiyo shughuli haipo. Hatuwezi kushtakiwa na nita
Ya, huyo ndio Anna Makinda, ni miongoni mwa spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye ameingia kwenye kuwania au kugombea hii tuzo ya uspika bora wa bunge. Sasa twende tumwangalie spika mwingine ambaye anawania hii tuzo ya uspika bora wa bunge.
Wengine wananikejeli, wanasema kwa shughuli hii naonyesha sifai urais. Mimi sijaomba urais. Naifanya kazi hii kama mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Basi haya mengine, rafiki yangu Juma Haji Duni kwa hoja zilizo duni kabisa anajaribu kunipima eti. Lakini nasema wanaochagua ni wananchi. Inawezekana mwakani wananchi wa Tanzania wakatamani mtu mzima mwenye aliyetulia, asiyewaogopa wapuuzi. Wakatamani hilo, mtu makini, mwadilifu. Basi kama itakuwa hivyo, wajue tupo na sisi wengine wa kuweza kufikiriwa kwa mambo kama hayo.
Samuel Sitta ni miongoni mwa spika bora wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye tumemuingiza katika hichi kinyang'anyiro cha tuzo ya spika bora wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025 2026. Sasa twende tumwangalie spika mwingine wa bunge ambaye ameingia kwenye hichi kinyang'anyiro cha uspika bora wa bunge. Karibu.
Na mimi kwanza niungane na waheshimiwa wote ambao wameonyesha kuguswa sana na swala hili la askari wetu kiwango cha kufikia 8 kwa wakati mmoja kuuawa. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana.
Kwa hiyo kwa niaba ya bunge zima hili ningependa kutoa salamu za pole na rambirambi kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini na kipekee kwa waziri wa mambo ya ndani kwa jambo hili.
Ya, Job Ndugai ni miongoni mwa spika wa bunge bora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama wewe unataka kumchagua Job Ndugai, niandikie comment hapo, piga kura yako kwa kuandika comment hapo chini, Job Ndugai. Kama wewe unamchagua Anna Makinda, andika comment hapo chini, Anna Makinda. Kama Samuel Sitta, dondosha comment hapo chini, Samuel Sitta. Kama Tulia Ackson, dondosha comment hapo chini, Tulia Ackson. Mimi nitapita kuzihesabu hizi kura na tutamtangaza mshindi na tutamkabidhi hii tuzo ya uspika bora 2025 2026. Sasa kabla ya kwenda kuchagua spika bora wa bunge, zingatia haya mambo yafuatayo. Moja, kwanza natambua na kuheshimu mchango wa spika ambaye ameonyesha uadilifu kwa maslahi ya taifa. Mbili, usimamizi wa kanuni za bunge, uwezo wake wa kufuata na kusimamia kanuni bila upendeleo. Mbili, usawa na haki, jinsi anavyotoa nafasi kwa wabunge wa pande zote, yaani upande wa serikali na upande wa upinzani. Nne, udhibiti wa nidhamu, namna anavyotatua mizozo na kudumisha heshima ya bunge wakati wa mjadala mikali. Tano, ubunifu wa teknolojia na uwazi, yaani jitihada za kufanya shughuli za bunge ziwafikie wananchi kwa urahisi, mfano bunge mtandaoni. Sita, usimamizi wa shughuli za serikali, jinsi anavyohakikisha serikali inawajibika kwa maswali na hoja za wabunge.
Niungane na waheshimiwa wote ambao wameonyesha
Kazi ambazo zinatokana na kazi zinazopatikana katika
Yaani mnalifanya hili bunge hata hao watu wanaokuja.
Wapuuzi wakatabani hilo.
Haya sasa, nafikiri mpaka hapo umeshapata majibu kwamba kura yako iende kwa spika yupi wa bunge. Sasa kama bado hujasubscribe, bonyeza button ya subscribe hapo chini ili usipitwe na video ya makabidhiano ya tuzo hii rasmi yatakayofanyika hivi karibuni. Kama nilivyokuambieni kwamba tutatangaza mshindi leo, kesho au kesho kutwa. Tutatangaza mshindi na pia tutamkabidhi hii tuzo ya uspika bora wa bunge 2025 2026. Usisubiri, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Ndui Media, usisubiri, hebu nenda kasubscribe ili kuweza kupata update mbalimbali za vichekesho, burudani, siasa na kila kitu. Asante sana ndugu watazamaji.